For people to make. When you're fighting each other, there are no apologies. Then as soon as the war is finished, people make peace and they pray for each other. If there are destruction that has been made, it's upon people to come and rebuild it again.
Mtazamaji, aliyekuwa kiongozi wa chama cha waasi cha MUNGIKI hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Maina Njenga, akizungumza hapo jana usiku ndani ya mahojiano na runinga ya Citizen hapa nchini Kenya, alisema ya kwamba haezi akaomba msamaha kwa mambo ambayo aliyafanya hapa nchini Kenya, kwa sababu Maina Njenga anajulikana kwa umaarufu wake wa kuongoza kundi la MUNGIKI wakati kura zilikuwa zinafanywa mwaka 2007, wakati kulikuwa na uvamizi wa vikundi vya waasi hapa nchini Kenya. Na Maina Njenga ni mmoja wa watu mashuhuri ambao walikuwa wanaongoza kundi la waasi kushambulia Wakenya na kuleta vurugu hapa nchini Kenya. Licha na kuwa sasa ameacha hizo shughuli ambazo alikuwa anazifanya za kuleta vurugu hapa nchini Kenya, kwa sasa amesema ya kwamba hawezi akaomba msamaha kwa sababu watu wakiwa ndani ya vita hakuna haja ya kuleta amani, lakini vita zikishaisha sasa watu wanaweza kuja pamoja na waweze kuongea, lakini mambo ya kuomba msamaha, yeye amesema ya kwamba hawezi akaomba msamaha kabisa. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.